NguvuZaKiume ni moja ya tatizo ambalo linawasumbua sana wanaume wengi, na walio wengi hawajui jinsi gani ambavyo wanaweza kuepukana au wanaweza wakajilinda dhidi ya tatizo hili ambalo kwa siku za karibuni limekuwa kama ni tatizo la kawaida kabisa. Sasa katika siku ya leo nitakuletea mbinu 7 muhimu ambazo wengi hutumia kujilinda na tatizo hili, na baadhi zimekuwa zikiwasaidia kabla hata matumizi makubwa ya dawa kuanza. Katika siku ya leo tutakuwa na Daktari Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama ulikuwa bado hujiunga nasi, bonyeza alama subscribe, kengele pembeni yake, utakuwa umejiunga nasi. Kwanza tuangalie nini maana ya upungufu wa nguvu za kiume. Kama nilivyosema katika mada zilizopita, upungufu wa nguvu za kiume ni pale ambapo uume unashindwa kusimama au unasimama lakini unapata ugumu katika kumudu tendo la ndoa. Na chanzo kikubwa cha nguvu za kiume kupungua ni tunasema kwamba ni mtiririko duni wa damu katika maeneo ya uume, lakini pia magonjwa sugu kama kisukari, shinikizo la juu la damu, lakini pia msongo wa mawazo. Kwa hivi ni vyanzo ambavyo vimekuwa vikipelekea kusababisha tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Sasa katika siku ya leo nitakuletea jinsi gani ambavyo unaweza ukatatua tatizo hili kwa urahisi. Jambo la kwanza ni kutambua chanzo cha tatizo. Kwa hiyo huwa tunasema kwamba huwezi ukapambana na adui ambaye humfahamu. Kwa hiyo jinsi ya kutatua tatizo hili, hakikisha unatambua chanzo cha tatizo na unaweza kutatua tatizo kwa haraka iwezekanavyo. Jambo la pili ni kufanya mazoezi mara mbili kwa siku. Hakikisha mwili wako unakuwa active kwa siku. Unaweza kuwa unafanya mazoezi asubuhi, unafanya mazoezi jioni. Hali hii huongeza kudumisha mzunguko wa damu katika maeneo mbalimbali ya mwili, ikiwa maeneo ya uume. Kwa unafanya mazoezi huweza kuongeza hali ya kujiamini, lakini pia kudumisha mzunguko wa damu katika maeneo mbalimbali. Jambo la pili, punguza matumizi ya pombe kupita kiasi, kwani pombe huathiri moja kwa moja katika maeneo ya nguvu za kiume. Kwa hiyo tunashauri usitumie pombe kali kupita kiasi. Jambo la tatu, hakikisha unatibu magonjwa sugu kama unayo. Kama una ugonjwa wa kisukari au una ugonjwa wa presha, hakikisha unadhibiti vizuri magonjwa haya kwa kutumia dawa na ushauri wa daktari, na kama kunahitaji kufanya maboresho katika matumizi ya chakula, basi fanya maboresho ili uweze kudhibiti tatizo hili. Jambo jingine ni punguza uzito au udhibiti ongezeko la uzito kwa urahisi. Usiruhusu uzito uongezeke bila kuwa na jinsi ya kucontrol. Kwa hakikisha unafanya mazoezi, unadhibiti ongezeko la uzito. Jambo jingine, hakikisha unalala zaidi ya masaa 7. Kulala masaa mengi kunaongeza uwezo wa mwili kuzalisha homoni ya testosterone ambayo ni muhimu sana katika kuboresha afya ya uume. Kwa hiyo hakikisha unapata masaa mengi ya kulala, unapata masaa mengi ya kupumzika ili uweze kuzalisha homoni hii kwa wingi na uweze kuwa active muda wote. Jambo jingine, hakikisha unaboresha lishe yako. Kuhakikisha chakula chako ambacho unakula kimezingatia au kimetoka katika makundi muhimu ya chakula ambayo yanahusika katika kurekebisha mwili wako. Tunashauri tumia sana vyakula vyenye vitamini C, kuna kitunguu saumu, kuna limau, kuna tangawizi, lakini pia vyakula ambavyo vyenye wanga ule ambao tunahitaji wanga pamoja na protini kama karanga, lakini pia mafuta ya alizeti, lakini pia kuna mihogo, kuna matunda kama matango. Kwa hiyo ukitumia vyakula hivi huweza kusaidia kuboresha afya ya uume, lakini pia kuboresha kuongeza mtiririko wa damu. Kitu kingine, epuka matumizi ya vinywaji vyenye kafeini, kwani kufanya hivi kunaweza kukapunguza uwezo wa wewe kufanya tendo la ndoa au kuongeza wasiwasi. Kitu kingine cha mwisho katika siku ya leo, basi hakikisha unapunguza msongo wa mawazo au unadhibiti ongezeko la msongo wa mawazo. Kuna muunganiko kati ya hisia pamoja na tendo la ndoa. Kwa ukiweza kudhibiti msongo wa mawazo, utaweza kuboresha afya ya uume. Naamini kuna mambo mengi sana ambayo umejifunza katika mada fupi ya siku ya leo. Nikutakia siku njema na Mungu akubariki. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba. Asante kunisikiliza.